Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa. Kama vile wadau wanavyosemaga kwamba bwana, mti wenye matunda ndio upigwa mawe, na pale unapoanza kuonekana kama vile unaanza kupiga hatua ndipo hapo hapo wabongo wanapoanza kuibua vitu vyovyote vile mradi tu kukurudisha nyuma au kukufanya kwa namna moja au nyingine usifikie malengo. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba bibie NANDY bwana NANDY bwana ameposti picha. Tunafahamu kwamba NANDY bwana ni mzazi. Hivi karibuni tu ametoka kujifungua mtoto na amekuwa akilea, akakaa kidogo mbali na muziki. Nadhani sasa hivi amerudi na amerudi na benga ambayo inakwenda kwa jina la Da, ambayo amefanya remix hivi karibuni na Alikiba na Asha amemuomba kufanya naye remix kwa ajili kutokana na kwamba amevutiwa sana na hiyo ngoma. Sasa NANDY bwana katika swala zima la kurudi kwenye mziki na hit song yake ikiwa inafanya vizuri hapa town, ni kwamba amekuwa akianza sasa kujibrand tena upya, ambapo amepiga mapicha fulani hivi ya kisanii ya Kinyamwezi na vitu vingine kama hivyo. Sasa wadau bwana wamekuwa wakimsema sana kwamba amepiga picha fulani hivi amevaa kitopu alafu na suruali alafu ameacha kitovu nje. Sasa wadau bwana wameona michirizi, kitu ambacho wametumia kama pointi ya kumkandia. Watu wengi sana wamekuwa wakimkandia NANDY ana michirizi na vitu vingine kama hivyo. Sasa ni kwamba NANDY ameamua wajibu, hajaliacha ili swala lipite, ameamua wajibu. Amesema kwamba let me tell you one thing ladies, mimi sio slay queen, mimi ni hustler. Umeona bwana, ameandika hivyo kwamba ngoja niwaambieni kitu nyinyi wadada, mimi sio slay queen, mimi ni mtafutaji. Hiyo picha ningekuwa na kila sababu ya kuedit, usione chochote, sababu naweza nikaweka hivyo cause I'm proud na mwili wangu. Umeona, akaendelea kusema kwamba na ninapenda vile nilivyo. Sasa michirizi kuna wengine zinawafanya wavutie zaidi na kuna wengine zinawafanya wanaonekana vibaya. Mimi za kwangu hizo tatu nazipenda jamani. Acheni wivu na umbea, jikubalini vile mlivyo. Hivyo ndivyo alivyoposti NANDY. Juma Lokole akaja akaposti hiyo, alafu akaandika kwamba bwana NANDY kajiwahi mapema kabisa kujitetea kabla wambea hawajaanza kazi. Tulikuwa hatujaona, mwenyewe katafuta macho tuyaone. Umeona bwana, so huyo ni Juma Lokole ameposti hivyo, lakini kuna page nyingine hapa imekuja imeposti wakaandika kwamba naipenda michirizi yangu, acheni wivu jamani. Hayo ni maneno ya NANDY. Akasema kwamba bwana, majibu ya NANDY kwa waliocheka picha yake inayoonyesha tumbo lake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue? Unaona kwamba michirizi ya NANDY inaboa au haijampendeza? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.